Sana kuendelea kuwa na sisi. Ni HOTMIX mjadala hivi sasa. Naitwa Belinda Semtandi, karibu sana. Na HOTMIX huwa ina habari pamoja na mjadala. Habari imekwisha, sasa hivi ni mjadala, na leo tunazungumza umuhimu wa mawasiliano kati ya mtoa huduma wa afya na mgonjwa. Tumekuwa tukilalamika kwamba kauli inaweza ikawa ndivyo sivyo, utamani kwenda hata hospitali, unaona kuna maeneo mengine unapata tiba mbadala, unaona bora uende huko, lakini tukaona kwamba hebu tulizungumze katika hii jioni ya leo, na tukaona tumualike Bwana Thomas Matias, yeye ni mkunga, lakini mkunga ambaye yuko katika mafunzo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tuko naye humu ndani. Wao wamekuwa wakiendesha wenyewe kwa wenyewe mafunzo, kupeana tunaweza tukasema kukumbushana kazi. Kwa hiyo tumeona tumlete aweze kushare na sisi tunapozungumza umuhimu wa mawasiliano kati ya mtoa huduma na mgonjwa inakuwa ni nini hasa. Karibu.
Okay, asante dada Belinda.
Yep.
Kwa majina naitwa Mr. Thomas Matias Mwigala, ni intern midwife katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Okay.
Sasa tunaposema kwamba umuhimu wa mawasiliano baina ya mtoa huduma ya afya na mgonjwa, kwanza lazima tuelewe kitu kimoja kwamba unapoongelea mhuduma anayetoa huduma ya afya, wakati mwingine tuchukue mfano, unaweza kuwa na mgonjwa ambaye yuko nyumbani, let's say akazidiwa yuko nyumbani. Akizidiwa yuko nyumbani, maana yake tunategemea kwamba watakaompa huduma ya pale, let's say kama mama alikuwa anatapika, alikuwa anatoa haja mwenyewe, kwa maana kwamba ile huduma ambayo ataipata nyumbani, wakati mwingine anaweza akasaidiwa na mama, mjomba, na wakati mwingine hata dada zake, ndugu zake. Kwa wakati mwingine mazingira kama yale tunaweza tukamtem kwamba mama au ndugu ni mtoa huduma ya afya kwa mazingira yale. Lakini sasa tunapokuja katika mantiki, katika muktadha, tunaongelea kwamba mtoa huduma ya afya tunamwongelea yule mtaaluma zaidi. Na hapa tunamwangalia nurse, tunamwangalia daktari, tunamwangalia mkunga, tunamwangalia mfamasia na maabara. Nini maana mgonjwa? Tunapoongelea mgonjwa, mgonjwa ni mtu yoyote ambaye anaweza akawa na dosari katika sehemu zake za mwili kwa maana ya organs na system nzima ya mwili inakuta haiko vizuri katika utendaji kazi. Na hii inaweza ikaleta madhara na kumfanya mama kisaikolojia asiwe vizuri na hata kimwili anakawa hayuko.
Hiyo upande kwa kina mama.
No, hii ni general tu, ni general kwa maana ya mama, baba na hata mtoto mwenyewe.
Okay. Okay. Lakini pia tunapozungumza mawasiliano, umuhimu wa mawasiliano, ni mawasiliano ya aina gani ambayo tunayazungumzia hasa?
Mawasiliano ambayo tunayazungumzia hasa kwa maana ya mgonjwa na mtoa huduma ya afya ni mawasiliano ambayo yamejikita hasa kitaaluma. Kwa sababu unapokuwa unawasiliana na mgonjwa ni tofauti unapokuwa unawasiliana na mtu mwingine. Na hii inaleta mambo yafuatayo kwamba utakapokuwa na mawasiliano mazuri baina ya mgonjwa na wewe mtoa huduma ya afya, kwanza utamfanya mgonjwa awe comfortable. Kwa maana kwamba utamfanya mgonjwa awe na ile haja ya kufunguka zaidi kwako. Atakueleza kila kitu. Kitu ambacho kitakufanya hata wewe mwenyewe katika kuchukua ile history taking kwake, haitakupa shida. Kwa sababu tuna wagonjwa aina mbili. Tuna wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali zetu kupata huduma ya afya, ambao wanakuja lita anakuja asubuhi anapata huduma afu anarudi. Lakini pia tuna wagonjwa ambao tunawalaza. Ana ugonjwa let's say ana ovarian tumor, ana cervical cancer, anakuja pale analazwa almost wiki mbili, wiki tatu. Sasa wakati mwingine utakapokuwa na mawasiliano mabovu na huyo mgonjwa, unaweza kumwambia kwamba bwana, tuna dawa yako ambayo tutakupa saa 12 asubuhi, tutakupa saa 8, tutakupa jioni. Sasa unaweza kuwa unampa dawa lakini anafika pale hamezi. Anaziweka pembeni tu kwa sababu hujamtengenezea mazingira mazuri na kumweleza na kumwelewesha kwamba nini thamani ya kunywa hii dawa. Hujamweka kuwa karibu, hujamfanya awe rafiki yako. Kwa unapokuwa na mawasiliano mazuri na mgonjwa, utamfanya pia awe rafiki yako.
Ina maana kwamba kuna kesi zipo, waandishi wa habari tumekuwa tukiripoti pia na kutoka kwenye vyanzo mbalimbali pia kwamba wahudumu wa afya baadhi yao wasiokuwa nasema wasiofuata taaluma wamekuwa wakitoa lugha za ukali, mpaka kuna maeneo mengine kama Shinyanga vile watu wakawa wana tuseme viongozi wa dini wakawa wanasema kwamba tunaomba kwamba waache hiyo tabia, na inakera, inapoteza wagonjwa kwenda hospitali, wanaenda kwenye tiba mbadala. Hili nalo linatokea kwa namna ipi? Linaweza likatokea?
Kuna vitu kama vitano, vitu sita ambavyo ni vya msingi sana.
Ili kuweza kuzingatia na kufanya mawasiliano baina ya mtoa huduma na mgonjwa yawe mazuri, kwanza lazima umheshimu mgonjwa. Kwa unapokuta mtoa huduma yoyote anatoa huduma kwa mgonjwa kwa kushout, tafasiri yake ni kwamba ile taaluma yake tuna mashaka nayo. Kwa sababu ili uweze kuensure therapeutic communication baina yako na mgonjwa, lazima uwe ni mtu ambaye unamheshimu mgonjwa. Msikilize mgonjwa. Linda maslahi ya mgonjwa, hakikisha unatoa huduma kwa mgonjwa ambayo haitamuumiza mgonjwa. Sasa unategemea kwamba unakutana na mgonjwa afu unatoa huduma kwake kwa kushout, kwa kumtukana, what to expect? Unategemea kwamba utatoa huduma nzuri? Hapana. Sasa maana ni kwamba unapokuta watoa huduma kama hawa, anatoa huduma kwa mgonjwa kwa kumtukana, mimi nadhani ifike hatua jamii sasa ielewe kwamba kuna katika hospitali zetu tuna hizi tuna maboksi ya maoni, lakini pia kuna mainchaji hospitali, kuna mapatroni, kuna mamatroni, kuna mganga mkuu wa hospitali. Sasa kwa nini ifike hatua mwe sehemu ya kulalamika? Unapokuta mtoa huduma anatoa huduma kwako mbovu katika mazingira ambayo sio mazuri, lugha chafu, anakutukana, anakukejeli, nadhani zipo sehemu za kuripoti. Ripoti katika misingi ambayo una ushahidi wa kutosha kwamba fulani amenitolea huduma huku akiwa ananitukana, akiwa ananipa lugha za kunikejeli, hali ambayo hata mimi mwenyewe yani katika hali ya kawaida hutakuwa comfortable kuweza kupata ile huduma. Yaani utajisikia vibaya tu. Kwa lazima watu watoe taarifa katika sehemu kama hizo.
Na mtoa huduma yoyote tunaona kwamba wanakuwa wana namba, wana majina na namba, si ndio? Kwa hiyo ina maana mgonjwa unapaswa kutizama wakati unatolewa lugha chafu, we angalia tu jina la yule, kama ni muuguzi, kama ni daktari, afu then afanyeni, afuate utaratibu gani kama kwa pale hospitali, akianzia yuko hospitali sasa.
Yeah. Kwa mfano tuassume kwamba uko odini.
Okay.
La, let's say uko labda uko OD6. Amekuja pale labda mgonjwa, nesi fulani au daktari fulani au mkunga fulani akakutoa lugha ambayo sio nzuri. Wanakuwa wana vitambulisho. Kwa mfano ukiangalia hospitali zingine wana hivi vitambulisho vya kuning'inia vya kawaida tu. Lakini kwa mfano Muhimbili wana vitambulisho ambao kinabandikwa hapa. Kwa kwenye form yake.
Kwenye uniform yake.
Kwa rahisi sana kunoti jina lake. Kwa umemnoti kwamba let's say Belinda alitoa huduma muda fulani akanitukana. Pale odini kunakuwa na in charge wa ward. Na wakati mwingine ile in charge anakuwa anamkaimisha, kuna mtu anaitwa floor. Kwa maana ile floor ndio anakuwa ana regulate ile ward kwa ujumla kwa hiyo siku. Kwa unaulizia bwana Thomas, hivi leo mkuu wa hiyo ward ni nani? Utaambiwa ni Kasim. Unamtafuta Kasim. Kasim bwana, samahani. Kuna mtoa huduma fulani alinitolea huduma muda wa saa 4, alitoa huduma kwangu katika lugha ambayo si nzuri.
Unafikiri mgonjwa akiwa amelazwa, anaumwa na alafu bado yuko wodini, na hiyo wodi Belinda kama ni nesi bado anafanya kazi humo, unafikiri atakuwa na nguvu ya kufanya hicho unachokizungumza?
Yeah, atakuwa na nguvu kwa sababu moja ya sifa kubwa kwa mgonjwa, mgonjwa ana haki ya kueleza kwamba simtaki huyu kunipa huduma. Kwa sababu anasema vile katika misingi ya kwamba anaona wazi kwamba ili mimi niweze kupata huduma nafsi yangu ikae vizuri, huyu mtu simhitaji. Kwa ana haki kabisa kusema kwamba sitaki kupata huduma kupitia kwa Nurse Thomas, sitaki kupata huduma kupitia kwa nurse fulani kwa sababu hizi na hizi na hizi.
Hebu ngoja tupate simu kutoka kwa mtazamaji wetu kutokea Manyara. Jumanne, karibu.
Asante, mimi nilikuwa nauliza tu ndugu mtangazaji na bibi Belinda, hivi kweli mtu unaumwa alafu angalia aanze kuangalia namba ya huyu anayekuhudumia itakuwa ni vigumu sana. Mimi nafikiri wagonjwa wale wanapokuwa wanaumwa, nitakuwa naomba tu kwamba watibiwe, hata kama anatolea lugha za tofauti, lakini unachoomba ni kupata nafuu na uweze kupona, kwa sababu inaweza kuwa labda mgonjwa mwenyewe unafanya ukorofi fulani katika masuala ya matibabu. Sasa unajua madaktari mara kwa mara huwa wanakuwa wakali ili waweze kusaidia wewe kuweza kupona, labda unaleta vurugu, unaweza kuleta labda swala fulani, lakini kwa upande wa madaktari kwa kweli, mtu unapokuwa huko hoe, hautakuwa na nafasi ya kuanza kuangalia namba za mgonjwa, sijui muulize jina. Wewe unachodai pale umefika ni kutaka kupata huduma ili uweze kupona, na ile hali ndio inakujenga wewe sasa ili uweze kupona. Lakini haya mambo mengine mimi naviona kama wahudumu wa afya wawe tu na nidhamu katika kuwakaribisha wagonjwa ambao wako pale katika kuhitaji hiyo huduma. Mimi nilikuwa naomba kitu kama hicho. Asante sana.
Asante Jumanne kutokea Manyara. Yeye anasema kwamba mgonjwa, swala la kuangalia kwamba hapa kwenye beji kuna jina kama Belinda ndo mtoa huduma kwa siku hiyo, kwa mgonjwa itakuwa ngumu.
Na kama kuangalia kitambulisho kwanza kusoma mtu anaumwa itakuwa ngumu. Unafikiri hapa tunahitaji elimu ya namna gani katika hili?
Kwanza unajua Dada Belinda, nachojaribu ukisema ni kwamba kwa sababu kumekuwa na malalamiko sana katika jamii.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba watu fulani wanatoa huduma kwa wagonjwa kwa kushout. Sasa tunachotaka kukifanya, tunataka hii mitazamo tuitoe. Na tutaitoaje? Tutaitoa kwa wagonjwa kuwa tayari kusema kwamba fulani kanipa huduma katika mazingira ya lugha ambazo sio nzuri, ripoti sehemu husika. Maana yake ni kwamba tutengeneze nidhamu pia kwa wafanyakazi baadhi ambao watoi huduma katika lugha ambazo ni nzuri kwa wagonjwa.
Kwa hiyo hili bado unalisisitiza kwamba mgonjwa pamoja unaugulia, ukitolewa lugha ya matusi au lugha isiyofaa, basi chungulia tu kinamba walau, yani jitahidi jitahidi hivi unesi anaitwa nani, walau ukumbuke hata jina moja ukaweza kumtaja.
Yeah, chungulia, jua jina la huyo mhudumu ambaye amekupa huduma, halafu ripoti sehemu husika, kwa maana kwamba kwa sababu pale wodini kunakuwa na wafanyakazi wengi tu. Utawauliza kuna nesi fulani au kuna daktari fulani, kuna muuguzi fulani, kuna mkunga fulani alikuwa hivi na hivi na hivi, atakueleza kwamba ni fulani yuko sehemu fulani, na mhitaji in charge, na mhitaji. Na hakuna kitu kizuri sana mle wodini, wagonjwa wanaheshimika sana, na mgonjwa yoyote kwa mtoa huduma yoyote ambaye anafanya kazi kwa kufuata misingi na taaluma yake vizuri, ni mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza mgonjwa muda wote.
Sasa lugha za matusi, wewe ukiwa pia ni mkunga, lugha za matusi na hasa kwa mama wanaojifungua, kulikuwa kuna hizi kesi ambazo sisi waandishi tunakuwa tunaziripoti zikitokea huko huko kwenu, inakuwa ni kwenye muktadha upi hasa?
Kwanza tu naomba niseme wazi kwamba tangu nianze kufanya kazi na hususan katika kukutana na kina mama wanaokuja kujifungua na sehemu zingine mbalimbali. Binafsi katika eneo langu la kazi sijawahi kusikia mgonjwa akilalamika
Eneo la kazi Muhimbili.
kwamba nimetukanwa na fulani.
Okay.
Sijawahi kusikia hicho kitu. Ni kwa sababu na imani kwamba manesi na madaktari na wahudumu wengine wote ambao wanafanya nao kazi wanafanya kazi katika misingi ya kuzingatia taaluma zao. Lakini kuna baadhi nakuwa ninapokuja katika jamii sasa, tunakutana vijiweni, watu wanasema kwamba watu fulani tukifika sehemu fulani wanatulalamikia, wanatupa lugha ambazo sio nzuri. Na mimi nakuwa nawaambia kwamba sasa hiki kitu sasa hizi tusiwe sehemu ya kulalamika.
Nikukatishe isiwe sehemu ya kulalamika mtazamaji, tutaendelea na mgeni wangu. Kuna mtazamaji wetu kutokea Dodoma, karibu sana. Mtazamaji, kumbuka tu ukipiga simu kupunguza runinga yako ili tuweze kusikilizana. Sisi huku tunakuwa tunajisikia, hata sisi hapa studio tunachokizungumza, kwa hiyo tunakuwa hatuelewani. Yes, ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema kwamba yani sasa hizi katika kipindi hiki inabidi tujenge jamii ambayo haitakuwa sehemu ya kulalamika.
Okay, mtazamaji wetu wa Dodoma tayari amepunguza runinga yake. Karibu.
Hello?
Karibu.
Nipo nasikiliza. Okay, nianze kwa kutoa tu nasema kwa mujibu wa umuhimu wa mawasiliano kati ya mtoa huduma na mgonjwa ni kwamba ipo haja ya yule mtoa huduma kwanza kuangalia ile hali ya mgonjwa kwamba yuko katika mazingira gani. Sasa watu ambao unakuta kwamba mtoa huduma anashindwa kutambua kwamba yeye ndiye anayetakiwa kutoa mwongozo kwa mgonjwa, unakuta zinatolewa lugha chafu, na kwa muda ambao unakuta mgonjwa ameenda kupata huduma hawezi kupata muda wa kwenda kutoa taarifa kama ambavyo mzungumzaji, kwa maana ya mtu wa upande wa watoa huduma anavyozungumza. Sasa katika mazingira ya aina hiyo, ikitokea mgonjwa akakosa nafasi ya kushughulikia lile jambo ili apate huduma kulingana na taratibu zinazotakiwa, ni nini ambacho anashauri yeye kama mtaalamu kwamba kifanyike kama njia ya ziada baada ya kuwa ameshindwa kuhudumiwa vizuri?
Okay. Unashauri nini?
Na nadhani huyu bosi anajaribu kuongelea pia wagonjwa ambao unakuta sometimes anashindwa kujieleza vizuri.
Okay.
Mimi niseme tu kwamba mgonjwa anapokuwa amelazwa katika hospitali husika, kuna ndugu ambao anakuja kumtembelea, kumsalimia. Na imani kabisa kwamba anaweza kaja ndugu yake akamweleza kwamba muda fulani alikuja mhudumu fulani alinitolea lugha ambazo kwangu hazikuwa nzuri.
Aha.
Sasa kitu ambacho sikukipenda. Sasa lazima yule ambaye atapewa zile taarifa pia awe ni sehemu ya yeye kusikiliza mawazo ambayo kapewa na ndugu yake ambaye ni mgonjwa, na aweze kuyafikisha sehemu husika. Na wakati mwingine ukishindwa kumjua vizuri jina lake, jaribu kumuelezea hata kwa shape.
Unatoa information kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi na rangi fulani, ni mrefu kiasi hivi na hivi. Kwa ukishatoa ile information yake hata kwa njia ya picha, unaandika maelezo, unaweka katika kuna hizi masanduku ya maoni pale hospitali, unaweka mle ndani. Kwa the end mtu akija akasoma atajua tu kwamba ni huyu atakuwa ni fulani. Lakini pia njia nyingine, utakapopewa taarifa na ndugu yako, hebu jitahidi sana, nenda sehemu husika, nenda kwa mchaji wa ward, mpe taarifa.
Mainchaji wa wodi ni wale ambao tunawakuta wako katikati ya milango ya kuingilia kwenye wodi au ni wapi? Maana sisi tunakuja kupeleka chakula kama tuna mgonjwa wetu, tunaweza hatujui mchaji ni nani.
Okay. Unaposema in charge ya ward maana yake ndio mkuu wa ile ward.
Yes, anakaa eneo gani? Maana sisi tukifika pale,
Sometime unaweza kumkuta na yeye labda yuko sehemu ya kazi, tunafanya kazi, labda yuko ofisini, na wakati mwingine labda yuko kwenye seminar, au muda mwingine anakuwa yuko off, yuko nyumbani. Lakini haimaanishi kwamba in charge anapokuwa hayupo kazini, maana kuna in charge na kuna floor. In charge anapokuwa hayupo kazini, lazima tu kuna mtu ambaye anakuwa amemkaimisha kazi.
kwao ni bora tu kuweka kwenye sanduku la maoni ambalo saa nyingine kuna malalamiko kwamba upitiaji wa zile taarifa unachelewa. Unaweza kukuta hata mgonjwa ameshakuwa discharged.
Ukiweka kwenye sanduku la maoni pia ni sehemu moja ya kutatua tatizo, lakini pia hata kutoa taarifa. Lakini si lazima umpe tu taarifa in charge, mpe hata mhudumu mwingine, mpe taarifa, na yule atakusaidia kama sehemu ya kuwa mtetezi wako, na atapeleka taarifa sehemu husika.
Okay. Ikiwa ni hivyo tusingekuwa tunasikia hizi tunazosikia. Mimi bado naendelea kumchimba kwa sababu bado kuna minong'ono minong'ono. Ukienda mtaani utasikia pale ukienda utaambiwa kwa nini mtoto unamleta saa hizi, kwa nini usingemleta tokea asubuhi? Kauli kama hizo unazisikia, kumbe wewe wakati ule ndio ilikuwa husika, mtoto anaumwa. Kwa sasa hivi mtazamaji, tunaenda mapumziko, tukirudi bado tunaendelea na umuhimu wa mawasiliano kati ya mtoa huduma na mgonjwa. Asante na karibu katika mjadala ndani ya Hotmix, tukitizama umuhimu wa mawasiliano kati ya mtoa huduma wa afya na mgonjwa, na hasa katika zahanati, hospitali zetu. Na niko humu na Bwana Thomas Matias, yeye ni mkunga ambaye yuko katika mafunzo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Niko naye humu tukilizungumzia hili, lakini kuna sababu nyingi ambazo ukiwasikiliza wananchi mbalimbali, sisi waandishi wa habari tunazungumza nao, malalamiko mengi kama unavyosikia, kama hivyo unavyokaa vijiweni, na sisi hivyo hivyo, ama sehemu zingine wanazungumza hivyo hivyo, ni kwamba inakuwaje mtoa huduma wa afya akatoa lugha ambazo hazistahili? Je, ni kazi au ana stress sana kwamba wagonjwa ni wengi kuliko uwezo wake, ama mazingira yenyewe motisha hakuna, ama ni kitu gani hasa?
Dada Belinda, mimi niseme tu kabisa katika hali ambayo ni ya kawaida kwamba mtoa huduma yeyote anayetoa huduma kwa mgonjwa katika lugha ambazo si stahiki kwa mgonjwa, kumkashifu mgonjwa, kumtukana mgonjwa, mimi niseme kabisa wazi, wakati mwingine nakuwa na mashaka na elimu yake, kwa sababu unaposoma let's say nursing, kuna zile ethics ambazo lazima uzifuate katika kuweza kufanya na kuperform care kwa mgonjwa. Lazima umheshimu mgonjwa. Sasa utasomaje kwamba katika moja, ili uwe nesi umesoma, au uwe mkunga uwe daktari, umesoma kwa sababu ni lazima umheshimu mgonjwa, na ni moja ya core subject zako pindi ukiwa chuo kikuu. Alafu leo unaingia wodini kumheshimu mgonjwa, mimi nitapata wasiwasi.
Kwa mazingira yoyote, haisemi kwa mazingira yoyote, ni mheshimu tu mgonjwa.
Kwa mazingira yote lazima umheshimu mgonjwa, msikilize mgonjwa.
Kwa hiyo kama mshahara mdogo, mazingira ya kazi ni magumu, wewe uko peke yako au uko mko wawili, mnawahudumia watu 200 kwa siku, bado uvumilie na uwe calm kabisa.
Ndio. Yeah. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine unapokuwa unavifanya, fanya kitoke ndani ya nafsi yako. Kwa usiperform care kwa mgonjwa kwa kuangalia maslahi, wala usitoe huduma kwa mgonjwa kwa sababu kama una stress usije kazini.
Ni ugonjwa.
Tuna imani kwamba ukiwa na stress zinakusumbua kichwani mwako, akili yako haiko vizuri, ukaja kazini, tunajua wazi utatoa huduma nzuri. Tunataka mtu aje atoe huduma vizuri kazini, ambaye yuko vizuri kitaaluma, ambaye ameiva vizuri, ambaye hana stress za maisha, ambaye anafanya kazi kwa kujituma ndani ya nafsi yake. Lakini lazima pia jamii ielewe kwamba tunataka sasa hii mitazamo katika jamii itoke. Watoa huduma mnaoona wazi kwamba kabisa huyu mtu anatoa huduma katika lugha ambayo si stahiki kwa mgonjwa, tuwe sehemu ya kutatua. Hawa watu waainishe katika maeneo yao, Turipoti katika sehemu husika, na najua serikali ya sasa ipo katika misingi na ipo katika kipindi kizuri sana katika kuhakikisha kwamba inalinda na kuimarisha stahiki za afya kwa Watanzania, lakini pia na wafanyakazi waweze kutoa huduma na waheshimu ambao wanawapatia huduma. Kwa hiyo tunataka hiki kitu sasa kitoke, tufanyeje? Wale ambao watapatikana na hivi vitu, watakaopatikana na hizi tuhuma za kuweza kutoa huduma mbovu kwa wagonjwa katika lugha ambayo sio nzuri, tutoe mfano. Tukitoa mfano kwa watu hata watatu, na hisi hii bila haya manunguniko kwa Watanzania yataisha. Lakini tukibaki kulalamika tu alafu watu hatuwajui, kwa sababu mpaka sasa siwajui, ile tunakuwa ni watu wa kulalamika tu kwamba akina fulani wanatoa huduma kwa kutukana, akina fulani wanauza wagonjwa. Sasa tuweni sehemu ya kutatua. Tutoe mfano kwa watu hata watatu, tuone itakuwaje.
Kwa muda huu mfupi ambao tumebakiwa nao hapa bwana, mimi na kesi nyingi na hasa za wamama wakiwa na watoto, na wewe ni mkunga, mtoto anaumwa, saa nyingine ameanza tu, unaona joto, unaambiwa mpe kwanza paracetamol, si ndio? Lakini baadaye unaona hali imebadilika, unasema hili joto hapana, ngoja niende hospitali. Lakini ukifika unaambiwa yani umekaa umejisikilizia ndo unakuja. Kauli kama hizi, kuna wamama wengine wanasema bora niende private. Hili nalo unalizungumziaje?
Kwa lazima ufahamu kitu kimoja kwamba unapotaka kutoa huduma yote kwa mgonjwa, uwe ni mtu mzuri sana kufanya assessment ili uweze kuformulate diagnosis yako vizuri. Mama hawezi yani kwanza mama anapokuwa nyumbani hana elimu ile, yani katika swala zima la afya hana ule uelewa kwamba let's say huyu mtu ana marasmus, huyu mtu ana kwashiorkor, hajui. Sasa wewe nesi ambaye au wewe daktari, kwa sababu unajua wazi kufanya ile assessment, kufanya diagnosis, maana yake ni kwamba hautakiwi utumie nafasi kumlalamikia ndugu yake, mama wa mtoto au ndugu wa mtoto, kwa sababu ya mama hana uelewa. Ila tumia nafasi ya kutoa lugha nzuri kumuelimisha na umueleweshe, pia awe sehemu na yeye ya kueleza na kuelimisha jamii huko kwingine, lakini usiwe sehemu ya kumkashifu na kumkejeli, hana uelewa.
Lugha inatakiwa iweje? Kwamba basi hayo yapo ukizunguka huko hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini naomba ushuke chini uende kwenye zahanati ambako kuna lundo, sisi tuko kule mtaani. Natumaini haya yanakwisha kwenye serikali, najua mengi yanashughulikiwa. Kwa hiyo katika sekta ya afya ni sehemu mojawapo. Mimi nikushukuru sana kwa kufika na asante sana, tutakualika wakati mwingine, na asante kwa hii elimu. Na pia mtazamaji, tukushukuru sana. Kumbuka mjadala na habari zote zinapatikana kupitia tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kushare, like Facebook page yetu eatv.tv, na mijadala hii yote ipo huko na mingine ambayo haiko ndani ya Hotmix. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, takia usiku mwema.